Mtazamaji na ndugu Mtanzania, naitwa MC Mtama, katibu wa habari na mawasiliano kutoka chama cha sherehe Tanzania kinaitwa Sherehe Arts Association kwa kifupi SAA. Na hapa tulipo tupo ofisini makao makuu ya chama hiki Dar es Salaam. Chama hiki kina watoa huduma kutoka mikoa yote, lakini hapa Dar es Salaam ndiyo makao makuu. Lakini pia mawasiliano ya chama ni 0677 045582. Lakini aliye pembeni yangu ndiye mwenyeji wetu zaidi, ambaye ndiye mtendaji mkuu wa chama hiki akiwakilisha Tanzania nzima, ni katibu mkuu wa chama cha washereheshaji Tanzania, SAA kwa kifupi, anaitwa Bi Zaria Shoo. Katibu mkuu atatukaribisha ofisini na kutueleza mengi kuhusiana na chama hiki cha washereheshaji na huduma zake na kila kitu. Karibu sana.
Na naitwa Zaria Philbert Shoo, ni katibu mkuu wa chama cha washereheshaji Tanzania. Ninaye katibu msaidizi ambaye tuko naye hapa ofisini, naona atajitambulisha.
Kwa jina naitwa Recho Kirumbi, ni katibu msaidizi wa chama cha washereheshaji Tanzania. Nipo na bosi wangu, nafikiria atatoa maelezo zaidi kuhusiana na chama chetu tangu kilipoanzia mpaka hapa tulipofikia. Then mimi nitatoa utaratibu jinsi gani ya kujiunga kwa wale ambao wanahitaji kujiunga katika chama chetu.
Chama chetu kinaitwa Sherehe Arts Association, kwa kifupi SAA. Malengo makuu ya chama chetu ni kuwaunganisha washereheshaji wote nchini ili kupata chombo chenye nguvu kwa ajili ya kutetea maslahi ya wanachama wake. Chama hiki kimebeba wapishi, wapambaji, ma MC, waoka keki, wapiga muziki, watu wa matarumbeta pamoja na fani zingine zozote zinazofanana na ushereheshaji. Kiliundwa mwaka 2001 na kusajiliwa mwaka 2003 na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA kwa usajili namba 1538 kwa mujibu wa sheria namba 23, na kiliundwa kwa madhumuni ya kutaka kuwaunganisha washereheshaji wote ili wawe katika kuaminiwa, kwa sababu fani ya ushereheshaji watu wengi walikuwa waaminiki. Kwa hiyo tukaona ni vema kuunda kundi ambalo litatuweka katika uaminifu zaidi, na limebeba dhima mbalimbali ambazo zinaandaa dhima na dira na kauli mbiu za chama chetu. Tukawa na misingi, tukawa na katiba na kanuni ambayo ingetuwezesha kutuongoza katika kuongoza hiki chama. Na chama hiki pia kimebeba washereheshaji, wapambaji, wapishi, waoka keki, wapiga mziki, ma MC pamoja na fani nyingine zozote ambazo zinafanana na ushereheshaji. Dira ni kuandaa washereheshaji wenye kutoa huduma bora zaidi na endelevu za ushereheshaji nchini zenye kuzingatia ubunifu. Pia chama chetu hiki hakijaishia tu Dar es Salaam, tuna matawi mikoani, tunayo matawi Dodoma, tunayo matawi Morogoro, tunayo tawi Tanga, na tunahitaji tena kuongeza matawi mengi zaidi ya hapo. Tunataka twende Iringa, Mbeya na kwingineko nchi nzima. Tunakuwa na mikutano mikuu, tunakuwa na semina mbalimbali, na hata mwezi huu wa 8 tarehe 24 tutakuwa na mkutano mkuu pale Mbezi Beach katika ukumbi wa Libra Hall. Sababu chama kama chama kina walezi, alafu pia chama hiki kina bodi ambayo pia ndio inaendesha chama kwa sasa, na ni bodi mpya imeanza. Zamani walikuwa wanaitwa walezi, lakini sasa tuna bodi mpya ambayo itakuwa inaendesha shughuli za chama. Maoni yangu kwa watazamaji wa Pangasherehe ni kuwashawishi washereheshaji ambao wako nje ambao hawajajiunga na chama chetu wajiunge, ili kusudi waje wapate faida mbalimbali ambazo tunazo. Kama mfano kuna SACCOS ambayo tunatoa mikopo midogo na mikubwa, na SACCOS yetu inafanya kazi na yenyewe ina kama miaka 10 sasa. Hii SACCOS inafaidisha kupata mikopo, hata kama huna vifaa utakuja utapata mkopo, utaenda utanunua vifaa vyako, utaanza kufanya shughuli na utaendelea kurejesha, na riba zetu ni ndogo, sio kubwa. Kwa hiyo karibuni sana, mjiunge.